Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalamu ala al-Mustafa Sayyidina Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, hebu twende tukaendelee na kisa chetu cha binti mrembo anayezidi kuwatesa wachawi mitahani au mitaani. Leo tupo katika sehemu ya 14. Na wewe ambaye kisa hichi ndiyo kwanza unakiona sasa hivi, basi ebu rudi nyuma kidogo, kafuatilie nyuma ili uanzie sehemu ya kwanza mpaka kufikia hapa tuko sehemu ya 14. Kwa wale ambao bado hawaja subscribe, tunawashauri waweze kusubscribe ili kuendelea kujifunza mambo mengi sana ambayo tumekuwa tukiyafundisha katika chaneli yetu hii ya Turiyu TV. Na kabla ya kwenda kuanza kisa chetu, tukumbushie kidogo kwamba yale mafuta ya dada yetu Nasma ambaye alifundisha katika video kama ya 4 kutoka nyuma hapa sasa, tayari amekwisha yaandaa rasmi na watu baadhi wamekwisha anza kuchukua. Ni mafuta safi kabisa ya kurefusha nywele na kuzifanya nywele kuwa ndefu, nywele kuwa laini na nywele kuwa nyeusi nzuri na kuzifanya nywele kuwa na muonekano wa mng'aro mzuri kabisa. Lakini pia tuliahidi tukasema kwa wale watakaochukua mafuta yale wayachukue, walillahi alhamdu, watapiga simu kwa namba ya dada Nasma ambayo ndiyo hii tunayoiona hapa mbele ya kava lake hili. Lakini pia tukatoa ahadi tukasema tutakuwa tuna dawa ya kutibu matatizo ya michirizi. Mara nyingi sana michirizi wanayo kina mama, haswa wale kina mama wenye miili minene minene. Tulisema tutakuwa tuna dawa ya kuondosha michirizi, ngozi ikabaki kuwa safi na salama. Kuna michirizi katika tumbo, michirizi katika makwapa, hizi sehemu za mikononi, kuna michirizi katika mapaja, huko kote kuna aina za michirizi. Hivyo mpaka migongoni, na wengine wana michirizi mpaka sehemu za makalio yao wanakuta wana michirizi. Sasa baadhi pengine ya wanaume huwa hawapendi kuona wake zao wakiwa na vitu kama hivi. Basi tukasema tutakuwa na dawa maalumu kwa ajili ya kuondoa hii michirizi, dawa ambayo utaichukua na kuispray katika ile sehemu ya michirizi. Utaspray kwa kupuliza, alafu kisha utatumia mkono kama vile unachua ile sehemu. Wakati umespray utakuwa unaichua unaichua mpaka inakaa vizuri katika sehemu hiyo. Basi dawa hii inafanya vizuri sana na imefanya vizuri sana. Lakini pia dawa hii ni dawa ambayo inaweza kuondosha matatizo yoyote ya ngozi. Mtu ambaye atakayekuwa na machunusi sugu yaliyoshindikana, basi utachukua dawa hii utaspray katika kitambaa laini, alafu kisha utafumba macho yako, utaspray katika ngozi yako, na kisha utakuwa unafanya kama unayagusagusa na kitambaa kilaini, aidha kama mfano wa kuchua kidogo. Itakufaa sana dawa hii. Lakini pia kwa yoyote yule ambaye atakayekuwa na matatizo ya fangasi zilizoshindikana, hii dawa inadili na vitu vilivyoshindikana. Basi utakwenda kuspray katika fangasi zako, kama ni miguu, kama ni mikono, Kuna fangasi za sehemu za siri kwa nje, utaspray basi utakuwa kama unachuachua hivi, kisha utakwenda kunawa vizuri, basi itakwenda kuondosha kabisa tatizo la fungus na hautokuja kuamini, kwa sababu ni dawa ambayo imetibu maradhi ya ajabu. Lakini pia vile vile kwa wale ambao wana matatizo ya mapunye katika kichwa, yani kichwa hakiponi. Wapo watoto nimekutana nao mimi, unaambiwa mtoto huyu ana mwaka, yanakauka kidogo yanarudi, yanaendaenda kidogo yanarudi, yani ni shida juu ya matatizo. Utaspray katika kichwa chako na mambo yatakuwa safi kabisa na salama, na mambo yatakuwa murwa, yatakuwa barabara. Lakini kwa wale watu wenye matatizo ya upele katika mwili, wanaweza wakatumia dawa hii kuspray. Hii ni dawa ya kuspray, basi utastaajabu ajabu ya Rahman, itakwenda kuondosha mapele yote katika mwili na kuiacha ngozi yako ikiwa safi na salama. Ama hakika dawa hii ni kiboko, dawa hii ni hatari, ni katika dawa nzuri kabisa miongoni mwa dawa za ngozi ambazo zimewahi kutokea. Sasa insha Allah, kwa yoyote ambaye anatamani kuifanya ngozi yake kuwa murwa kwa kuondosha vikashikashi katika ngozi yake, vimisuguano, michubuano na shida zote za ngozi, ama hakika njoo uweze kujipatia dawa inayoitwa Ngozi Munawwara. Na dawa hii utaweza kutupigia simu katika namba zetu hizi za Turiyu TV za 0713 52 19 44 ya no 0786 0786 52 19 44. Narudia namba zake ni 0786 52 19 44. Inshallah twende tukaendelee na kisa chetu cha binti mrembo anayezidi kuwatesa wachawi mitaani, sehemu ya 14. Usiku wa kigogo mwisho ulikuwa mzito zaidi kuliko vile vilivyopita, yani zile siku zilizopita. Hali ya hewa ilijaa baridi isiyoelezeka na kila kona ya mtaa ilionekana kuwa na kivuli kisicho cha kawaida. Wachawi waliokuwa wamesalia baada ya mapigano ya mwanga walikusanyika tena kwa mara nyingine, wakijipanga kwa makini kabisa, wakijua kuwa Thuraya hakuwa na oga wowote. Basi hawa wanataka tujaribu sasa kwa nguvu kubwa zaidi. Maneno haya binafsi nilisogea karibu na binti, moyo wangu ukiwa umekaza. Binti ndo anasema maneno haya, hawa wanataka tujaribu kwa nguvu kubwa zaidi. Thuraya alitulia akapiga mkono wake juu na kusema, sasa sitajaribiwa, lakini dua zangu ndizo nguzo zangu, hatuogopi giza lolote. Basi kwa sekunde chache wachawi walibadilisha hali ya hewa kuwa ya ajabu zaidi. Nyoka wakubwa wakapanda kwenye nyumba wakijaribu kumkamata Thuraya. Majini walijitokeza kutoka kwenye vichaka wakijaribu kumchukua. Kila kona ya mtaa ilijaa kizio cha giza kilichokuwa kimeunganishwa na nguvu ya uchawi. Lakini Thuraya hakuyumbishwa, alishika mkono wake chini ya ardhi na mara moja ishara za nuru zikaibuka. Nyoka wakapotea, majini wakakimbia, na kila kizio cha giza kilivunjika. Huyo ndio Thuraya, Mtoto wa ajabu kabisa ambaye anafanya maajabu, anayetokana na koo za kisharifu. Thuraya akaniambia maneno akasema, kaka, kumbuka dua zetu si tu maombi ya kawaida, bali ni nguvu ya siri ya familia yetu, alieleza Thuraya, sauti yake ikiwa ya uthubutu kabisa wa hali ya juu. Basi niliona kwa macho yangu kila jaribio la wachawi lilibadilika kuwa ushindi mdogo wa Thuraya. Na kwa mara ya kwanza majirani waliona mwanga wa kweli ukitokea kutoka kwenye mkono wa binti mdogo ambaye ni Thuraya. Kisha Thuraya akaweka mkono wake juu ya kioo cha dirisha la nyumba yangu, na kwa sauti ya chini akasema, ninaona familia yetu kuna kitu kilichojificha ndani yetu, siri ambayo inatuongoza kuwa wenye nguvu. Leo tutaanza kuifunua. Mara ghafla, ndani ya kioo picha ya zamani ilijitokeza, mzee wa familia yetu akiwa na binti mdogo Thuraya akiwa amebebwa na nuru inayong'aa, ishara za alama za duara ya nyota zilizoonekana zikiangaza juu, zikaonyesha asili ya nguvu ya kipekee za familia yetu. Thuraya akaniambia, kaka, hii ni ishara ya kwanza ya siri ya familia yetu. Ndani yetu kuna nguvu ambayo haijawahi kushindwa, Thuraya akaniambia huku macho yake yakipenya katika giza. Wachawi walijaribu mara nyingine kuunda kizuizi, lakini kwa kila jaribio Thuraya alishtua kwa kutumia dua zake za kipekee. Aliweka ishara ya duara juu ya ardhi ikavunja kizuizi. Aliweka nuru juu ya nyoka waliokuwa wakipanda katika nyumba, ikawanyima nguvu wale nyoka. Aliweka mikono yake kwenye hewa na sauti ya kengele zisizo za kawaida zikapotea ghafla zile kengele. Kila mara Thuraya alikuwa kitovu cha nuru. Wakati wa mwisho wachawi walikusanyika wakishikana mikono, wakijua kuwa Thuraya ndiye amekuwa hatari yao ya kweli kabisa kabisa. Sasa basi, akitamka maneno haya Thuraya kwa kusema, hawa hawatapumzika, lakini leo tunao kwamba nguvu ya haki na dua ya kweli ni ya kushinda. Maneno haya anayatamka Thuraya. Binafsi nikasema, moyo wangu ukiwa umejaa shukurani na furaha, kusema kwamba lakini ndani ya akili ya Thuraya alijua kuwa hii ni mwanzo tu, lakini kila jaribio linapita, kila nguvu ya giza inapoibuka, basi siri ya familia yetu inakuwa wazi zaidi, na vituko vya wachawi mitaani vinakuwa bora zaidi kushughulikiwa. Mambo yanazidi kuwa barabara, mambo yanazidi kuwa safi na salama. Thuraya anakwenda kupata ushindi mmoja mzuri kabisa, na mpaka baadhi ya watu katika mji wanaanza kugundua kwamba Thuraya yupo katika mapambano dhidi ya wachawi. Sasa nini ambacho kinakwenda kuendelea baada ya ushindi tena mwingine? Nini kinachokwenda kuendelea? Inshallah tutakwenda kukutana nacho katika sehemu nambari 15. Usiache kufuatilia sehemu ya 15.
Usiache kusubscribe, usiache kushare na wenzako wapate kujifunza mengi katika kisa hichi. Kufikia hapo, ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.